Ni furaha ambayo si rahisi kuielezea, yaani ni kitu cha ndani ambacho basi nasema ni tumwachie Mungu tu.
Ndiyo.
Lakini kweli ilikuwa ni furaha ambayo siwezi kuielezea. Kwa sababu gani? Nilifika katika hatua ambayo niliitamani kwa muda mrefu, lakini pia sala za wazazi wangu na za watu wa familia kwamba angalau kutoka kwenye nyumba yetu tupate mchungaji, si kwa tamaa yao au kwa kutaka kwao, lakini pia na mimi
Ndiyo. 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 Mchungaji. Kwa kuangalia kile ambacho ulikichagua.
exactly kwa kuangalia kile ambacho nilikichagua. Kwa hiyo nilikuwa ni furaha kubwa sana, hasa pale ambapo tulipoambiwa na nilipoambiwa kwamba okay, tarehe fulani utapata upadrisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkajiandae kwenye mafungo kwanza, baadaye tuende Moshi tukajiandae, tukaungane na mapadri wengine ambao watapadrishwa siku ile. Basi liturujia ilipokuwa ikianza, sikuwa naamini, sikuamini kwamba sasa kweli imefika.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hasa pale ambapo tulipolala chini kuimbiwa litania watakatifu, niliona kama sipo tena katika ulimwengu huu.
Chini. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ilikuwa nyakati ambazo niliona sasa kweli matendo ya Mungu acha yadhihirike, kwa sababu pia nimeamua mimi mwenyewe pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati wanatuwekea mikono, kwa sababu tulikuwa mapadi 19 tuliopadrishwa, na walikuwepo mapadi zaidi ya 220 kula altareni waliotuwekea mkono, jumlisha na askofu.
Ndiyo. Ndiyo. Four.
Na nilikuwa na mafua wakati ule, sijui yalitoka wapi, lakini niliweza kupiga magoti muda wote mpaka mapadi wote 220 wakaniwekea mikono.
Ndiyo. Ndiyo. Mbili. Ndiyo.
Na sijui nisemeje, lakini it was a great moment for me.
Ndiyo.
Yani siwezi kusema, sijui nieleze namna gani, lakini basi naamini ni Mungu alitengeneza mazingira hayo, nikaweza kuyapokea, na kweli kutokea hapo kazi ya Bwana ikaanza kufanyika.